Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapokutana katika kikao hiki cha khairi kukumbushana mawili matatu kabla ya salatu dhuhur biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo alfajiri nilikuwa nikipitia Suratul Hijr kama tunavyohimizwa kusoma Qur'an wakati huu wa Ramadhan, na kuna aya ambayo ikanigusa kidogo na nikaona ni vyema insha Allah taala kumbusho letu la leo liwe ni kuhusiana na aya mbili hizi, aya 47 na 48 katika Suratul Hijr, sura ya 15 katika mipangilio za sura za Qur'an. Allah asema subhanahu wa ta'ala, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin. Allah asema yaumul qiyama ataondoa ile bughdha na ile chuki ambayo iko baina ya Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia wao kuingia katika janna yake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala sururin mutaqabilin, watakuwa wamekaa kwenye viti vya kifalme, viti vya enzi, hali ya kuwa wanaangaliana hivi, wakizungumza kwa furaha mkubwa, wakizungumza wakikumbushana baadhi ya yale ambayo yalijiri hapa duniani, wakicheka kwa furaha na wakiburudika kupitia starehe tofauti tofauti. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuatia ambayo ndio tuizingatie zaidi ni kauluhu ta'ala, la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin, ya kuwa mle katika janna hawatapata taabu ya aina yoyote. La yamassuhum fiha nasab, hawatapata taabu ya aina yoyote. Wama hum minha bimukhrajin, na watakuwa wao hawatotolewa katika janna, watakaa humo milele. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Allah asema ya kuwa waumini waliofanya mema mashukio yao itakuwa ni katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mle khalidina fiha, watakaa milele na milele, la yabghuna anha hiwala, hawatataka badili, hawatataka kuhama, hawataboeka kukaa humo. Katika hii aya ya Suratul Hijr Allah anasema la yamassuhum fiha nasab, hawatapatikana na matatizo ya aina yoyote. Hapa duniani mwanadamu anapojaliwa cheo, anapojaliwa mali, anapojaliwa uzima, huwa hana amani bado, unless ni mu'min wa kisawasawa, lakini bado anakuwa hana amani kwa sababu anatambua wazi ya kuwa leo mimi nina siha yangu na afya yangu, kesho huenda nikawa mgonjwa. Ndio maana utakuta watu wana subscribe kwa premium tofauti tofauti za insurance, you insure this, insure your property, insure your health and so many other things. Unakuta mtu anaelekeza pesa zake katika mifuko ambayo labda hatawahi kuitumia. Ndio maana kuna matatizo mengi duniani. Hata wale ambao hawana matatizo, they anticipate problems. Ndio maana inawanyima raha. Ona mtu anafikiria hali yangu ya kiusalama itakuwa vipi, hali yangu ya kiafya itakuwa vipi, leo niko mzima, kesho nitafariki, leo nasikia fulani amepatwa na ajali na tatizo mbalimbali, waliyadhu billah, waswasi ya kila leo. Lakini katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema la yamassuhum fiha nasab, hawatapatikana na tatizo la aina yoyote. Mbali na matatizo hapa duniani, mwanadamu anaelewa fika ya kuwa kesho, kesho kutwa, imma uzee utaingia, nitashindwa kufanya mengi katika yale ambayo ninayafanya kwa leo, au kifo itafika na yale yote ambayo nimeyakusanya au kuwafanyia bidii nitayawacha nyuma.
Haya mambo mawili ni katika mambo ambayo tunaghisu alhayata linnas, inawanyima watu wengi raha na furaha maishani, matatizo za kidunia na kuondoka katika hii dunia. Na ni mambo ambayo hakuna mwanadamu anaweza akapinga, ni mambo ambayo yanadhihirika dhahiri shahiri, yako mbele yetu. Ni wangapi tuwajua wako katika mahospitali? Ni wangapi tuwajua walikuwa very successful businessmen and women, lakini leo hali ni tofauti. Ni watu wangapi walikuwa wanaishi haya raghadan saidatan, maisha mazuri, lakini leo katika nchi zao kuna vita, hakuna amani, matatizo katika refugee camps. Ni wangapi ambao walikuwa watu wazima, they made billions in this world, lakini wameondoka na kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya mawili hayapatikani katika janna. La yamassuhum fiha nasab wama hum minha bimukhrajin, hawatapatwa na tatizo la aina yoyote ahlul janna, na wala hawatawahi tolewa janna, khalidina fiha abada. Lakini ndugu zangu, jambo hili haliwezi likafanikika, haliwezi likahakikika mpaka mwanadamu apate maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lan nadkhula aljanna illa ba'da maghfirati llahi tabaraka wa ta'ala lana, ni mpaka tusamehewe na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sote ni wakosa, sote tuna madhambi, sote tuna matatizo ambayo tumejikuta ndani yake kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia moja au nyingine, kwa kujua au kutojua. Kwa hivyo ili tupate starehe hii ya maisha, lazima tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana moja katika zawadi kubwa ambazo tuwazitarajia kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kusamehewa madhambi zetu. Na ndio maana Mtume akatukumbusha ya kuwa ukijibidisha katika kufunga, ukafunga kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukajibidisha kama kusimama usiku kwa ibada, ima ni swala, usomaji wa Qur'an, dua kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi thawabu ambayo ya kusubiria ni maghfiratullahi tabaraka wa taala, ni wewe kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu anapopata msamaha wa Allah, basi inamaanisha tammat ni'amullahi alayhi, fedha za Allah subhanahu wa ta'ala zimetimia kwako wewe. Allah subhanahu wa ta'ala amekukirimu na kukufedha kwa kukupatia msamaha wake. Na mtu anapopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo atapata janna ya Allah. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk. Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua na kukupatia zawadi ya kukusamehea madhambi zako, na ndipo neema yake Allah subhanahu wa ta'ala ikatimia juu yako. Mwisho ndugu zangu, hal jazau al-ihsani illa al-ihsan. Ikiwa mwanadamu anatarajia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo haina shida, haina dhiki, haina mwisho, ni lazima Muislamu awe tayari kusameheana na wenzake, awe tayari kuwasamehea waliyemkosea. Sisi tuwaamiliana, we interact, we come across together, either ni through businesses ama ni family wise ama ni urafiki ama ni kikazi, kwa njia moja au nyingine tutakoseana. Uislamu unatuhimiza tuwe wepesi wa kusameheana, na wale wanaosamehea ndio wanakuwa wepesi wa kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalize na nukta hii. Ulama wanasema mwanadamu anapokosewa, mtu anapokukosea una haki ya kulipiza, lakini you have these four options. The first option that you have ni wewe utafute kisasi. Umegonga gari langu, lazima ulitengeze, lazima ulipe. Mtu amekudhulumu kwa njia moja au nyingine, unaruhusiwa wewe kumpeleka katika vyombo vya kisheria ili uweze kudai haki yako, laruhusiwa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walakum fil qisasi haya. Ikiwa mko tayari kulipiziana na kila mmoja apewe haki yake, maisha itakuwa ni sahali.
But we still have a better option. The better option that you have, mtu amekudhulumu, amekukosea, unaweza ukamwombea dua, ukamwambia wewe umeninyima haki yangu, umekanyagia haki yangu, sitakushtaki kwa mwanadamu yoyote, nitapeleka mashtaka yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ametoa ahadi ya kuwa yule aliyedhulumiwa basi Allah yuko mwepesi kusimama naye haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo chunga sana mwanadamu, usiambie mtu utanipeleka wapi, peleka unapotaka. Na mtu anapokuambia nimekuachia Mungu, nimekuachia Allah, you must be very very worried, kwa sababu ikiwa umemdhulumu hakika Allah subhanahu wa ta'ala atasimama naye. Lakini you still have a better option ya kudili na yule aliyekukosea, ni kuchelewesha mashtaka yako ila qiyami saa. Usimwombee dua, usimshtaki kwa yoyote, umwambie tutakutana mbele ya Allah, na hakika mtakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku hiyo atalipiziwa, sio kupitia mali au pesa au chochote kingine, bali kupitia thawabu au madhambi, waliyadhu billah. But the best option that you have kwa mtu yoyote ambaye aliyekukosea ni an ta'fua anhu, uweze kumsamehea lillahi tabaraka wa taala. Na kuna mara nyingi tunapitana na jamaa za familia, watu tunaosoma na wao, wafanya biashara wenzetu, tumewekeana chuki. Ni jambo ambalo kwamba halina maana. Allah anatuhimiza tuweze kusameheana na kuweza kusafishiana roho, kwa sababu watakaopata msamaha wa Allah kirahisi katika mwezi mtukufu Ramadhan ni wale ambao yaabuduna Allah biqalbin salim, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hawana hasad, hawana bughdha, hawana chuki na mtu yoyote. Na wale watakaopata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ni illa man ata Allah biqalbin salim, wale ambao watakuja mbele ya Allah hali ya kuwa nyoyo zao ziko safi dhidi ya wanadamu wenzao. Kwa hivyo ndugu zangu, zawadi kubwa tunayotarajia Ramadhan ni msamaha wa Allah, na zawadi kubwa tunayotarajia akhira ni janna ya Allah. Na ili hilo liweze kufanikika, tujibidishe sisi kuweza kusameheana, kuweza kulipizania haki za watu. Ikiwa umemdhulumu watu, lipa haki yake, lipa deni lake, omba msamaha, watu waweze kusafishiana roho, ili tuingie tuwe katika safari hii ya kuelekea katika janna ya Allah pamoja, tuingie janna pamoja, na hali yetu iwe kama anavyosema Allah, ala sururin mutaqabilin, tutakaa kwenye viti vya enzi, viti vya kifalme, tukizungumza na kupiga stori za dunia na kucheka na furaha na kujistarehesha, starehe ambayo haina mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala alete sulhu baina yetu. Tunamwomba Allah aunganishe roho zetu kabla ya viwiliwili vyetu. Tunamwomba Allah atujalie khaira dunya wal akhirah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina.